Wa kampuni ya Hagafilo yenye taasisi za elimu za Hagafilo Sekondari, Mother Teresa shule ya msingi na chuo cha Hagafilo wanayo furaha kuwatangazia wazazi na walezi wote nafasi za kujiunga na kuhamia kwa kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Shule ina ufaulu mzuri tangia kuanzishwa, imekuwa katika nafasi ya 10 bora kwa shule zinazofanya vizuri mkoani Njombe. Shule ina mazingira mazuri ya kuishi na kujisomea, ina mazingira mazuri ya kufundishia kwa nadharia na vitendo, pamoja na mabweni ya kisasa. Shule ina viwanja vya michezo vya kila aina na ada zao ni nafuu sana, hulipwa kwa awamu. Shule ina walimu wa kutosha waliobobea katika ufundishaji. Shule ni ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kwa wasichana na wavulana. Shule ni ya bweni. Hagafilo Sekondari inapatikana mkoani Njombe na inafikika kwa urahisi. Wasiliana na uongozi wa shule kwa kupiga simu namba 0758 39 62 02 au 0756 33 23 69 na 0756 31 88 12. Hagafilo Sekondari, tunasema elimu ni urithi pekee.
Kule labda unatega kule, maji yanakuja wapi? Huku. Yakishafika huku, basi unatengeneza mfumo wa bomba kama hii. Alafu pia una connect mpira, unaingia shambani. Shambani unatumia sprinkler. Sprinkler zile sprinkler hizo zile irrigation zile za kumwagilia zile zinazozunguka. Japo zile kitaalamu sio nzuri sana, kwa kuwa huwa zinaacha na shamba. Shamba lile maana linavyomwagilia usipohamisha, ndani ya siku mbili unakuja kuona shamba limesomba udongo wote umeenda mtoni. Kwa hiyo inakuwa ni athari kubwa, hata mazao yanapotea pia. Kumbe sisi tunachokifanya hapa, tunatengeneza bomba kama hii. Unavuta maji yako kama kawaida. Kama sisi hapa tumetumia mashine. Tuna kisima cha kawaida kimechimbwa, kuna pampu imetumbukizwa mle inanyonya maji. Inaleta kwenye tenki zetu. Zile pale mbili. Ikishaleta hapa, baada hapo zinarudi huku. Zikisharudi, zinavyorudisha maji hapa, basi maji yanakuja hapa hapa tumefunga mpira kama mnavyoona, mpira umeteremka mpaka kule chini. Huwa tunakuwa na drip. Drip ambayo ni hii hapa. Na mtakwenda kuona humu ndani, hii nitaonyesha kila vizuri baadaye. Sogeza kwa muda kwa muda unaona? Hii ni drip. Hii drip imekaa kama pipe ya kale, kama bomba hivi. Lakini hii ni plastiki ngumu. Ni plastiki ngumu ambayo hata ukichoma inaweza kayeyuka kwa njia ya moto, lakini kwa kawaida kama na connect kama huko haiwezi kutoboka. Hivyo basi hii huwa tunafunga, kuna pipe fulani ziko huko. Unaona kama hii? Tunafunga kama hapa hivi. Anapofunga hapo nafunga hivi. Hii ndio koki yake. Maana hii ni koki. Kwa hiyo koki unafunga kama bomba kawaida. Hapa nimefunga. Hapa unafungwa unafunga hivi. Ukishafunga unaweza kuruhusu maji yakashuka labda yakaenda kwa huko. Zamani kidogo kwa sababu hapa ni mlalo. Kwa hiyo kama anamwagilia, yani uwazi na kipenyo kile cha kupita wewe, kama unapita kupiga labda dawa kwa mashamba ya nje kama hivi. Unapiga, unapopiga dawa ile basi unapita kama labda kwenye mtaro kama huu. Lazima uweke sentimita 60 nani 50 kutoka pale tuta mpaka tuta lingine. Ila tuta lenyewe linasimama sentimita 60. Kwa hiyo kwa maana yake kuweka space ile ya mistari miwili kwa hiyo ukomoleaji. Na ukomoleaji ndio uweke hizo sentimita 60. Basi kwa hapo nilipofika, kama kuna mtu ana swali ambaye naombeni mniulize swali. Karibu sana. Japo nitaonyesha baadaye vizuri. Hii koki kwa hiyo unaichomeka pale pale, ukishachomeka na moto mnakuwa wawili mnasaidiana, mmoja anatoboa mmoja anafunga. Ukishafunga hii pipe basi nakaa hivi. Kabla hujafunga hii drip. Drip yake inakuwa pembeni. Hapo natumia tu ni bomba pamoja na hii pipe inaruhusu maji yaende kule. Kwa hiyo unatoboa na nondo alafu unachomeka. Ukishachomeka inakuwa imefiti kwa sababu ina raba yake special ya kuweza kuchomeka hapo ili maji yasitoke, asivuje hovyo. Baada ya kufunga hiyo, unaenda unatoboa shamba zima sasa. Ndio mnafunga. Mkishamaliza ndio mnakuja hatua final ya kufunga drip ambayo ni hii hapa. Drip ndio ina matundu kuanzia hapa mpaka hapa ni sentimita 30 60. Na imekwenda hivyo hivyo. Unaona? Na humu ndani pia kuna chujo. Kuna chujo za kitaalamu kidogo amezifunga ziko kwa ndani. Ukifunga huko kwenye maji, anavyoruhusu maji kwenda kule, kama kuna mchanga wote upo, basi hizi chujo zinazuia ule mchanga usiende mbele. Unabaki tu kwenye drip.
Zipo katikati. Kwa hiyo maji yanakuwa yanapita na tokezea matundu, kwenye matundu ndani kwa huku nje yanaenda kumwagilia bustani husika. Kisha mwagilia basi tuta wako unakuta limelowana vizuri. Kwa hiyo mazao yanatoka kwa wakati na unakuwa unapalilia kwa wakati. Hivyo basi kama kwa mfano ile kiangazi ninavyosema, kama ni mboga unavuna kwa wakati. Kama unategemea mboga uvune kuanzia labda tunapopanda kienyeji, unaweza kaenda miezi 3 mpaka 4. Lakini hii ndani ya wiki 3 unaanza kutoa mboga zako. Zinakuwa vizuri zaidi. Na hii inamwagilia mpaka tone la chini kabisa. Inakisha inalowanisha vizuri mmea. Karibu. Kama hujaweza na swali na jibu lako basi nauliza tena.
Nimeridhika, nimeridhika. Asante sana.
Asante. Jamani, kwa inategemea na ukubwa utakapokuwa umeandaa. Unaweza kumwaga labda debe moja au kumwaga debe mbili kwa ajili kama utangulizi ile jivu. Kisha mwaga vile hapa juu sasa. Baada ya kumwaga ile jivu, si ndio? Unaleta hapa juu maranda. Tunaita masoda yale ya haya maranda tunatumia waseremala wenzetu wakaja kutumia furniture hizi. Unachukua ile maranda unamwaga pale juu. Pale kwenye majivu. Baada ya kumwaga ile maranda juu yake unatafuta nyasi, nyasi za kawaida tu hizi. Unafyeka nyasi. Zile nyasi unakuja unazitandika pale juu tena. Vile vile. Ukishatandika vile unakuja baada hapo tena kwenye nyasi, baada maranda maana yake unaanza jivu. Alafu inakuja maranda. Maranda zinakuja nyasi. Unakuja hapa juu unamwaga tena udongo. Udongo wa kawaida tu. Chimba udongo unamwaga pale juu. Unaangalia wewe mwenyewe unavyotaka uhitaji wa mbolea yako. Kama unataka nyingi, weka na nyasi nyingi pia na soda ziwe nyingi pale chini. Kishaweka namna ile, kishajaza udongo wake, maana ule udongo utasaidia kuozesha kati ya nyasi za chini na za katikati. Halafu unachukua maji tena unamwagilia. Unamwagilia na maji muda unakuwa na water can labda unamwagilia nani ule udongo. Ukishamwagilia udongo unakuwa unaenda kuloana, unaloanisha mpaka soda zile chini. Zile soda zinazoloana zinaenda kuungana na jivu. Jivu kwa sababu ina asili fulani ya kama nguvu ya umeme fulani. Linavyozidi kuloa pale chini basi linatengeneza unyevu. Ule unyevu unaanza kurudi juu kwenye nyasi. Kwa hiyo ile hatua ukishafanya namna ile utaendelea nayo vile vile. Tena ukifika pale umeshafunika udongo, si ndio? Unaleta tena majivu vile vile. Unamwaga majivu juu. Ukishamwaga majivu juu tena hivyo hivyo unaleta landa zako. Ukishaleta landa unaleta nyasi. Ukishaleta nyasi unaleta tena udongo juu. Hivyo hivyo mpaka unavyotaka biwi lako liwe la nyasi. Baada hapo utakwenda miezi 3. Kwanza awali kabla hujaanza ile miezi 3 utamwagilia kwa muda wa wiki. Mwagilia mfululizo pale juu, utakuwa unamwagilia mfululizo, unamwagilia na water can kama huna maji ya kutosha pale nyumbani. Unatumia water can zako na kadiria kwamba hii water can nikimwagilia labda water can 6 zinakuwa zimetosheleza ubichi. Ukishamwagilia baada hapo utakuwa unamwagilia kwa wiki mara 3 mpaka wiki 3. Maana ni mwezi. Ukishamaliza vile basi wiki zinazofuata zile unapunguza kumwagilia. Unaweza ukawa unamwagilia kila baada ya wiki, kwa wiki mara moja. Unamwagilia kama leo unaacha. Tena wiki ijayo tena unakuja unamwagilia unaacha mpaka muda wa miezi 3. Ukishamaliza kumwagilia namna ile, baadaye ndio unakuja unaigeuza sasa. Unapanda sehemu nyingine upande wa huku juu labda upande wa chini au hata upande wote ule. Unageuza mbolea yako. Ukishaigeuza basi unaendelea kumwagilia hapo, utamwagilia kwa mfumo tena wa wiki vile vile. Ukishamwagilia wiki hapo sasa unaweza kumwagilia tu mara moja moja kwa wiki. Unafululiza mpaka labda wiki 2. Baada ya wiki 2 utaiacha ikakamie. Umeandika vizuri wote? Sawa.
Baada ya umesema baada ya siku 7 unamwagilia mara tatu, na baada ya mwezi
Ndio. Baada ya mwezi sasa pale unaweza kumwagilia mara mbili mbili. Yaani unakuwa unamwagilia mara mbili kwa wiki.
mara mbili,
Mara mbili kwa wiki
ambazo ni siku 30.
ndio ni siku 30.
Hapo
Baada hapo utakuja mara moja moja kwa mpaka miezi 3. Sorry nilisahau kama mnaandika, pole. Utanisamehe.
baada ya siku 30 hizo ndio unamwagilia mara moja moja
Ndio, mara moja moja mpaka miezi 3 ishi. Ndio.
miezi mitatu.
Ndio unakuja sasa unaandaa upande wa pili, hata upande wa chini kokote kunavyoona panawezekana kugeuza mbolea. Unaigeuza, ukishaigeuza kwanza kabla ya kuigeuza pia nilisahau kitu kimoja, unachukua fimbo. Fimbo yote ulionayo unaichonga vizuri, unachomeka katikati ya mbolea kama hapa unachomeka hapa. Kwa ajili ya kuangalia. Baada hapo unachomoa. Ukishachomoa, ukiona moshi unafoka, maana yake ujue tayari imeshavunda. Ndipo unapoanza kuigeuza. Utaigeuza upande wa pili. Ukishaigeuza, maana yake pale huweki chochote kile. Si tayari ushatanguza kila kitu. Unaigeuza tu tayari kwa kuivundisha vizuri. Ukishaigeuza umemaliza, pale juu tena unaleta nyasi mbichi, unafunika kwamba isiendelee kuharibiwa na jua, bali iendelee kufanya nini? Kuvunda vizuri, iendelee kuoza vizuri. Funika nyasi zako vizuri.
Unaanza kumwagilia tena maji. Unamwagilia kwa sasa hapo ni mara moja moja kwa wiki mpaka muda wa wiki mbili. Mwishoni pale unapokuwa umemwagilia unapima kwa wiki wiki. Kama hujaelewa basi tayari kwa kupandia ya hapo unavyoiona imechanganyikana udongo, kuna soda zile, majivu, vyote viko hapo. Kwa hiyo ukienda kuweka kule ni mbolea moja nzuri sana inayoweza kufanya kazi kwa wakati na utafanya vizuri sana. Hizi landa zilikuwa zile nene, lakini ukiangalia hapa zimesagika kwa sababu muda wote zinavunda, zinafanya kazi ya kumwagilia maji muda wote. Karibu kwa swali lingine jamani, pia kama kuna lingine, karibu. Tairi ya gari ambavyo vimekatwa kwa kifaa maalum. Kuna kifaa fulani kinaitwa punch. Kwa hiyo kitakatwa kulingana na bomba ilivyo. Hiyo bomba upana wa hapo ndio kadri na piston inakatwa vile vile, ila inapunguza yenyewe zaidi. Itafuata kisima kadiri kilivyo. Kwa hiyo zinaunganisha zile piston kila baada ya mita moja inakaa piston nyingine, kila baada ya mita moja inakaa piston nyingine. Ndipo inafungwa ile pump. Ile pump inafungwa mtindo huo. Pump nafikiri wote tunazifahamu hizi. Umeziona hizi? Hizi ndio pump ambazo zinafanya kazi kwa kuchota maji. Ndio maana nilionyesha mfano hapa sawa. Kwa hiyo ukishafunga zile piston zile zinafanya kazi ya kuchota maji, kwamba hii moja kishazungusha maji yanapanda, inayofuata nyuma inadaka maji, maji yasirudi chini. Kadri unavyozidi kwenda na nyingine inadaka maji hivyo hivyo, inadaka mpaka anatoka huku juu. Ndio maana unakuta hapa anatoka hivi. Kwa hiyo kisima kama hiki hakikauki maji muda wote, na tunatumia kiangazi kwa kifuko, na maji ni mengi, huwa hayakatiki. Ukiona amekatika basi labda inategemea na hicho kisima walivyochimba, wamechimbaje. Kama wamechimba cha kawaida cha shimo, maji huwa yanaweza kukauka, kwa sababu cha shimo mara nyingi wanachimba kwa kadiri ya walio wengi. Anachimba kwa kadiri kwamba hapa naweza nikachimba maji yakapatikana, lakini asiangalie kwamba haya maji yatadumu kwa muda gani. Umeona? Na pia kuna sehemu ambayo tunaungia hii kamba. Kwa hiyo kamba inakuwa ndefu. Hiyo kamba pale chini kwenye guard block inapita katikati. Pale katikati pana tundu. Ile tundu linakatisha kamba upande mwingine kamba itapita na upande mwingine itapita kamba. Kinachogawia pale ni ile guard block, ile simenti imemiminwa katikati. Kuna kifaa fulani, vichupa fulani hivi vimewekwa. Kile kichupa ni kichupa mara nyingi wanatumia kwa ajili ya kutumia sindano, wanapochomeka sindano. Kinamiminwa pale katikati. Kile kichupa kwa nini wanakifunga? Wanakifunga kwa sababu chupa ina asili ya kuteleza. Kwa hiyo kamba inapopita pale ili isikusumbue huku juu isinase. Kwa hiyo inakuwa inateleza pale, inapozunguka mzunguko ule inateleza. Inapoteleza kwa haraka basi inapita inachota maji, ndipo maji yanapanda huku juu. Ndio ilivyo. Ndio. Una eneo kidogo ambalo limezunguka nyumba asilimia kubwa. Alafu kukuta nyumba umezungusha pala, pale kwenye pala ukawa na nafasi kidogo ya kuweza kutosha wewe mwenyewe kwa mazingira yako ya pale nyumbani. Kwa hiyo utakachokifanya unatengeneza kitu kama hiki. Hizi boxi unazipiga hivi, unaweza kutengeneza, sio lazima ziwe zote kama hivi zilivyo. Unaweza kupunguza ukaweka box mbili au tatu kadiri ya uwanja wako ulivyo. Ukishapiga box kama hii, utajaza udongo. Kwanza utachukua nyasi. Nyasi zile unavyoweka, weka, tanguliza majivu vile vile chini. Tanguliza majivu. Ukishaweka majivu, utakuja vile vile sawdust, zile landa. Ukishakuja landa zile, halafu pale juu weka nyasi. Weka nyasi, halafu juu kabisa hapa weka udongo ule wenye mbolea, udongo wenye mbolea. Sasa pale kwa sababu ni mwanzoni, kwa tayari umeanza kwa mwanzoni, unachokifanya hapa juu pale, chota udongo wowote unaoona mweusi wenye mbolea mbolea kidogo. Maanake kule nyumbani mara nyingi unakuta labda una sehemu fulani kuna kimsitu. Kile kimsitu labda kina mboji mboji. Basi chimba ile mboji ndio jaza hapa juu sasa. Wakati huo unasubiri mbolea ya chini ioze. Ukishaandaa namna ile, umeshajaza kwenye box kama hii, basi endelea kumwagilia kwa muda wa wiki. Ukishamwagilia wiki moja, baada hapo njoo geuze geuze udongo. Baada ya wiki moja unaugeuza udongo, uangalie ule bichi umeenda kiasi gani. Ila usigeuze mpaka kwenye nyasi chini kabisa, geuza mpaka usawa fulani kadiri ya udongo ulivyoujaza. Maana unaweza kama juu umejaza labda ndoo tatu ndani ya futi moja futi mbili. Futi mbili yote tunazifahamu zilivyo. Zile futi mbili zile, basi jaza ule udongo wako. Ukishajaza ule udongo, ina maana udongo ndio utakao ugeuza ndio ule wenye mboji. Wakati huo zile nyasi chini zinaenda kufanya nini? Kuoza. Zinapoenda kuoza, sasa hapa juu kishamaliza namna umekomolea hivi, umeshapaandaa namna hii. Basi pale nyumbani utakachokifanya unachukua kifimbo cha sentimita 5 unakata. Maana kile kifimbo ni cha sentimita 5, unakikata vizuri. Ukishakata vizuri, itategemea unataka kupanda nini sasa. Sasa hicho kifimbo cha sentimita 5, kama unataka kupanda karoti, basi unachora unapimisha kile kitu na kilaza kadiri ya box hii. Unapima kile sentimita 5 zile.
Ukishapima sentimita 5 unaweka alama pande zote mbili, chini na juu. Upande wa kifimbo kile unakilaza kwenye box. Kadi ya box yako umepiga kama ni hili, basi ukubwa kama ni huu, basi unapima zile sentimita 5 zile, hakikisha zina upime zinatoka ngapi kwenye box yako. Kama itatoka maana sentimita 5 ziko na mstari la 10 au 20, inategemeana na mazingira ya box yako ulivyoiandaa. Ukishafanya vile basi chora mistari. Ukishachora mistari unaweza kumwaga mchicha, Chinese, hata figili pia kama ipo. Unaweza ukapanda hoho. Na zile box pia unaweza ukatenganisha pia, sio lazima upande zao moja pale nyumbani kwenye box kama hili. Kwa hiyo box kama hii unaweza ukapanda chochote kile, hata hoho kama ipo, karoti. Tairi la gari likiisha, kama nyumbani labda huna uwezo wa kununua mbao, huna uwezo wa kufanya chochote ambacho unaweza kununua kwa wakati, na unataka kupanda mboga za pale nyumbani, sio lazima ufanye nini? Sio lazima ununue labda mbao ukaanza kuchana. Wewe unatafuta tu mlunda mmoja kama huu, anapiga, unamtafuta fundi anayeweza, hata kijana wako kama anaweza kupiga kibao kama hiki, atapiga vibao kama hivi. Juu hapa unaweka tairi lililokatwa, kama unalikata ile tairi vizuri, akishalikata mnajaza udongo pia kwa uwiano na mbolea. Na kama huna mbolea nyingine ya kupandia pale nyumbani, sio lazima utumie nini? Hata ya biwi, kama unayo ya ng'ombe, ya kuku, hata assemblies kama ipo, si ndio? Unachukua ile unaichanganya kwa uwiano na udongo. Kama umechanganya debe moja ya udongo, basi unachukua na mbolea ya samadi debe moja vile vile unachanganya na udongo. Kisha changanya ili upate zao la haraka haraka. Mwaga kwenye nani, unaenda kumwagilia maji kwa muda wa wiki. Baada hapo komolea, panda zao lako vizuri. Iwe Chinese iwe figili yoyote inaenda. Kama hapa mnavyoona ni spinach. Spinach tuliweka tukaja mafunzo, japo hii haina walaji wengi. Tulipanda tukaja mafunzo pia. Japo hapa Chinese watapanda, kama mtakuja kiangazi mtakuja kuona. Nafikiri mwalimu aliona mwaka jana tulivyofanya kazi hapa. Tulipanda mboga za kila aina hapa, waliweza kuziona. Mpaka cauliflower hizo zilikuwepo. Na safari tukitoa viazi, hizo nazo zitapandwa, zitakuwepo, mtaziona, na tutafunga drip za mwagilia, mtaziona. Kwa hiyo kwa nyumbani pale unaweza kupanda kitu kama hiki. Ili usiteseke. Na tairi pia ni mali, tairi za gari iwe ya hata ya pikipiki pia. Unaweza ukakata upande, ukapanda mboga ukazungusha mle pembeni, inawezekana pia. Basi karibu kwa swali kama kuna swali hapo. Hakuna swali, si ndio jamani?
Hakuna swali.
Basi karibu ndani.
Asante sana.
Kwa hiyo peleke ndani. Kubwa huwa wa mita 4. Ukishatengeneza bwawa kama hili, unaweza kaweka samaki zako kwenye bwawa kama hili. Ukaweka awe sato awe kambale, awe yoyote yule samaki. Ukafugia bwawa kama hili la mita 4 kubwa mita 4. Hapa lilipo linaweza kufuga samaki kuanzia 500 mpaka 1000. Bwawa hapa unavyoliona. Na ukazalisha vifaranga vya samaki, ukauza tena pia kwa wenzio kwa bwawa kama hili hapa. Kwa hiyo unakuwa na mradi endelevu, unakuwa na maboksi ya mboga kama nilivyoelekeza kule nje, unakuwa na bustani pia za matunda matunda kama zipo. Wakati huo unapofuga samaki, maji ya samaki ukaelekeza kwenye bustani pia yakaendelea kumwagilia kama tunavyoona huko kwenye nyanya, yanaenda kumwagilia huko, yanafanya kazi huko yanamwagilia. Tukafanya chochote kinachowezekana, ukazalisha mapato kwa wakati kupitia vitu kama hivi vya samaki. Kwa hiyo hapa utakuta tuna sehemu ya kuingizia maji. Kwa hapa tumetengeneza kwa sababu liko ndani. Kuna sehemu ya kuingizia na kuna sehemu ya kutolea maji. Kwa hiyo hapa ni inlet. Hii ni sehemu ya kuingizia maji kwenye bomba hapa. Halafu kuna sehemu ya kutolea maji, tuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya oxygen, kuna sehemu ya kutolea maji. Ukiangalia kwenye bomba hiyo mbele, hiyo hapo upande wa huko, hiyo bomba ni kwa ajili ya oxygen. Halafu bomba ya chini yake hiyo ni kwa ajili ya kutolea maji yanayokwenda kumwagilia nje. Kwa hiyo akijaa mpaka hapo, samaki anapata oxygen ya kutoka huku na kule. Kwa hiyo hawezi kufa kwa ndani, anakuwa anapata hewa nzuri. Basi karibu kwa swali. Halo mama.